Ni siku kubwa sana hapa tunapozungumzia masuala ya kabumbu. Tutagusia kidogo ubashiri wa Super Cup na vile vile Carabao. Lakini nina jopo langu hapa Ali Kauleni Hassan na jopo langu hapa Robinson Okenye na Steven Mkangai kuangazia kilichofanyika leo. Lakini kabla hatujazungumza mengi, you are looking fantabulous, Okenye.
Thank you, sir. But I'm looking this fine, but it's been a very disappointing evening. Yani niko hivi, najiuliza, yani, did we have to stoop this low for Africa to look like this in an international event?
For anyone joining us right now, ni nini kimefanyika?
Yes.
What has happened?
So we were watching this game with you. Tunisia versus Mali, Africa Cup of Nations. Game imeenda vizuri. Second half, Mali get a penalty, they score. Tunisia get a penalty, they fluff their lines. 85th minute, the referee from Zimbabwe called Janny Sikazwe
From Zambia.
from Zambia anamaliza game.
From Zambia. 85th minute.
85th. In fact, first tulikuwa tulifikiria ati ni labda kuna foul nini nini.
Water break.
Water break.
Kwa sababu first half, I think at the earlier match kulikuwa na
Yes. Yes. So ikabidi kule game tulikuwa tuna watch, we had to rewind. Kumbe full time. Game imerudishwa tena. Kidogo red card. Red card. Toure given a red card. Then kidogo kidogo 2 minutes later, 89th minute, full time. Wait. Now, what is appalling about this referee?
Naam.
It's not the first time he's done this. In 2018, it was a final between the Agosto and Esperance.
And Esperance?
He awarded Esperance a goal that was not supposed to be awarded, and then akanyima Agosto bao walifunga tu vizuri. That match ended 4-2 in favor of Esperance. So akabaniwa after that na CAF. But a year later, FIFA reinstated him.
So it is FIFA, not CAF.
No, FIFA ndio wakam reinstate.
So this FIFA should be investigated.
So FIFA wakireinstate.
Waliangalia nini wakamreinstate? Na hii tournament haikuwa ya FIFA, ilikuwa ya CAF.
But FIFA wakireinstate, CAF watakuchukua.
Nikisema FIFA is also corrupt, mnashindana.
Hatushindani. Lakini what pains me most is hii tournament imekuwa tu vizuri, officiating, the image sasa ndio shida.
The image of AFCON
Tumekuwa watu walisema, as my friend Mkangai anasemanga, Klopp said this is a small tournament.
Football tournament.
Now hii ndio wataride now waseme, you see even the decisions.
Yeah. Robinson Okenye akitueleza hali ilivyokuwa mchuano. Steve, kwa hakika jamaa kuna mambo yametokea sana. Roji, I've not invited you to the party. Umetokea.
These are the people wanakujanga ukikula lunch.
He's behaving like FIFA.
Nimefurahishwa sana na mjadala.
Reinstating someone from CAF.
Nimefurahishwa sana na mjadala.
Cameraman wetu hapa yupo, unachukua mtu ambaye anazungumza na kinachofanyika ni hiki, Steve.
Eric.
Hata nimeona kwenye mtandao umeandika, ndio maana Klopp alisema this is a small tournament.
Bana we. In Africa.
Na Robi anapozungumza, nilikuwa naangalia hata SuperSport kina kocha unajaribu kutetea hii AFCON ni kama
Lakini
Hata bado tunaangalia kwenye runinga mambo yanaendelea.
haitakasiki. Mpaka mechi ya pili imecheleweshwa. Umeniambia mambo yamefanyika mengi, hata tuko tumeamini.
Naam.
Okenya alituambia kwamba mechi ilikuwa iendelee, tukafikiri ni utani.
Iendelee ni utani.
Kumbe waliambiwa warudi after interviews na refari akabadilishwa, lakini Tunisia wakakataa.
Akabadilishwa. Tunisia walikataa.
What a shame.
Na nafikiri ni aibu kubwa kwa bara la Afrika, na ukiangalia Afrika inaangaliwa kwa sababu wengi wametetea Afrika. Tumeona Ian Wright akitetea Afrika, tumeona Evra anatetea Afrika, anasema kwamba amedharauliwa kwa muda mrefu. Na unaiangalia mechi ambayo refa amesimamisha mechi mara mbili, amemaliza kabla ya dakika 90, dakika 85 na dakika 89. Na kile ambacho nafikiri ni refa amechanganyikiwa. Kumbuka baada ya kutoa penalty ya Tunisia, angetoa kadi ya manjano kwa mchezaji wa Tunisia baada ya kunao mpira, akalifumbia jicho unavyosema wewe.
Unawa mpira.
Kwa hivyo baadaye mechi ameimaliza dakika 85, amerudi ameambiwa kwamba bado ameingia uwanjani, mechi imeanza, ametoa kadi nyekundu sawa. Lakini muda mfupi tena anamaliza mpira.
Hai.
Sasa najiuliza ilikuwaje wale wenzake hawakuambia kwamba mpira unafaa kuendelea, na mwenyewe ameonekana
Manake kuna assistant referees, kuna
Kwa hivyo nafikiri labda ni masuala ya kisaikolojia ulivyosema. Unajua Januari na mambo mengi na pia mambo ya familia. Na nafikiri ulivyosema ni mambo, ni mental issues. Ni ile ni kama kuna tatizo kubwa, lakini ni aibu kubwa sana kwa hili bara letu tukufu, bara la Afrika. Na angalia mitandao kama kwenye Daily Mail tumelimwa sawa sawa. Wajua afadhali ukiangalia wenzetu ukiandika kama hata kule kama BBC wanapoandika ni sawa na kama sisi wenyewe Standard. Najua kwamba hata kocha kama brand ambassador mnatetea brand, lakini mnajua kwamba alifanya kosa. Kwa sababu watu wakisema kwamba mechi iendelee, nafikiri it's not enough.
It's not enough. Roji, Shitemi, where do we start from? Unajua kwa nini nakuuliza hivi? Celebrations za Mali kushinda mechi kubwa kama hii zimeharibiwa na referee.
Kabisa, kabisa.
Umebadilisha the tomorrow's headline like 4 times.
Ah, imenizungusha sana Kauleni kusema kweli.
Looking for photos and words to use.
It has been a hectic evening. Remember, everybody had seen this match as one of the biggest. It was just a perfect cocktail party for everybody. Unfortunately, the referee akaruin kila kitu. Ilikuwa inaenda sambamba. Second half sasa ndo referee sijui mazingaombwe ama nini. Mkaga amesema Januari kuna mambo mengi, ni ukweli, lakini ukiangalia psychologically pia maybe labda ni baada watabadipa baada ya mashindano, yeah?
Hawa wanalipwa kabla ya mechi au baada ya mechi?
Lakini ukiangalia psychologically that referee, I think he wasn't okay because even his reaction to some of the call he was making, unashuku kabisa.
By the mentally, I think it should be checked.
Wewe una mtazamaji unashuku, lakini yeye mwenyewe hatishike kabisa. Unaona alimaliza mechi dakika ya
Na tano.
Tano.
85 akapuliza, akasignal na akagwama.
But he was convinced the game is over.
Imagine.
By okay.
But labda watch yake alikuwa ameweka 5 minutes ahead.
Lakini as a referee, center referee, you need to have two watches.
How now? How?
You need to have two watches.
Kuna watu wanawekanga nini time mbele ndio ukilala uamke uone.
Ukiangalia no, Robi umetembea.
But the question, no, for me,
Lakini before the match starts, mnacheki,
The linesman, the fourth official, all of them.
if we are going to blame him, also we have to blame the fourth official, the linesman. Kumbuka akimaliza game dakika 89, the fourth official alikuwa amebeba board anaenda
Okay, Robi. Angalia.
angemwambia baba, this is at the time, not
angemwambia, hey, added time.
Kauleni, some of the qualifications kwa uwanja kuwa wa FIFA standard ya kuhost mechi kama za AFCON ni kwamba wanaangalia kama kuna light za kutosha, na pia kwa uwanja kuna zile saa za ukuta zimewekwa ambazo wachezaji wanatumia, na pia wale nini mbona refa
So but But also kumbuka ile time ya kwanza alimaliza game, all officials kutoka bench ya Tunisia walipoint saa, walikuwa na point saa wakisema time haijaisha.
walimfuata saa
Labda tufanye hivi.
So swali, I think Kauleni, swali kubwa hapa ni integrity.
Integrity.
Yeah, kunaweza kuwa watu, yes.
You remember during the day we had a discussion with some of our bosses wakizungumzia integrity,
integrity
Yes, so
intelligence and the drive.
And the energy.
Yeah, that's the energy. The drive.
integrity. So the question is was he probably compromised kwa hii game?
Na sasa if you are to compromise the referee, sio pekee, ni the whole bunch.
And that's ndio maana,
Sio? Unakumbuka hata wakati wa Davis Omweno ilikuwa the whole wote.
yeah, ndio maana Robi amesema kama referee mwenyewe time yake ilikuwa nyuma, then fourth official, the two linesmen.
Wenzake. And you see, wana gadgets that are communicating.
But now another thing nakubaliana na wewe kwamba alikuwa compromised.
Yes.
Uliona a few minutes, a seconds after wale watu Tunisia wanafuata refa, kuna jamaa alimslap refa, yule fourth official alimslap refa nini wa Tunisia hapa kwa bega, kuonyesha kwamba alikuwa anamuunga mkono mwenzake.
Fourth official, yes. Coach wa Tunisia, yes.
Na haya mambo mnaonaje, Roji? Unakumbuka there's a time this Tunisia, Egypt, Morocco walikuwa wanataka kusema sisi si Afrika, tunaenda kucheza Euro.
Europe
Na mambo kama haya na waamuzi kama hawa ni wana sababu ya kutoroka.
Hii debate hii sasa tena itamsha hiyo debate.
It's a
Tamsha.
Itamsha, yeah.
big, big debate. But also ukiangalia hizi timu zingine za North Africa, wao wamecheza poa. Wamemaliza game zao wenye hakukuwa na shida officiating.
officiating haikuwa na shida
Shida tu imekuwa kwa hii game ya Tunisia.
ya Tunisia.
So na sasa swali kuu itakuwa kwa CAF, why bring officials that have a bad record when it
But kama
Lakini ukishakuwa cleared,
comes to this?
FIFA imekulia,
umesema you've been cleared.
No, but cheki, ngoja.
the moment FIFA inakulia
FIFA ndio FIFA imekuclear, but kwa CAF you have bad books. It's not something that has happened. Ni kitu yenye imefanyika before.
But Kauleni, while on it, Tunisians also have themselves to blame. Why am I saying this? Walikuwa na chance ya Equalize.
Penalty to convert. Just convert.
No. What?
Yeah.
Tusiingilie hapo.
No. You know, we also, let's just
No, cheki.
No, but penalty it can go either way.
No, yeah.
yeah, it can go either way. But
Yeah.
But swali ni
now they also had a chance because hii pressure yote imekuja baada ya kupoteza,
Kwa hiyo wao kupoteza penalty inafanya no,
Wangefunga bao.
wangefunga bao.
kupoteza penalty inafanya maamuzi afanye.
No, Rogers, ngoja.
exactly.
Rogers ana point, eh?
Unaona?
Why?
Ngoja.
Wangefunga ile bao hiyo on one, hii pressure ingekuwa.
Hii pressure ingekuwa.
But you see, Tunisians will argue with added time, hata kama ni 8 minutes wangefunga two goals.
Sadio Mane alifunga bao lini?
Ni sawa, ni sawa.
Wangefunga hata 3 goals.
Ndio maana nasema tuangalie pande zote za coin, mbele na nyuma, si ndio?
Hizo dakika 89 walitumiaje?
But you see, Tunisia will say mechi ilikuwa haijaisha. Hata kama tumepoteza penalty.
Yeah, the game was not over. So if we lost a penalty, let me ask you. Sadio Mane had a one-on-one chance kufunga game nini against Zimbabwe.
Zimbabwe. He didn't score, yeah.
Akauza, but akascore penalty in the 96th minute na game ikaisha. So
Ndio, naelewa makosa, unajua makosa ni makosa imetendeka, lakini vile tuangalie vile mechi imeendelea.
makosa, ref ndio ametenda makosa.
Tunisia walikuwa na chances yao na hiyo penalty wangefunga. Trust you me not, hii maneno yote ingekuwa.
So wait, wait. So no. Swali.
I'm not condoning.
So hii maneno yote, no, this, let me tell you, by the way, tungekuwa sahii tunasema Mali wamenyang'anywa nini? Wamenyang'anywa points. Had Tunisia won, had Tunisia scored that penalty na wafunge bao ingine and then Mali hiyo game ishe in the 89th minute.
Controversial penalty, sio? Mali wangemfuata referee.
Mali wangemfuata refa.
Wangemfuata ref.
So kifupi, referee amefanya nini?
Refa ndio amemwaga
Ameleta mistake, ameboronga ya.
Ameboronga mechi.
Ameboronga mamimba.
Tunisia hawana lalama.
Because I believe vile ali amesema even Mali celebration hazina uzito kwa sababu
But nawazungumzia Mali's win, we are talking about this anaitwa Jani Sikazwe.
Ni controversial, imekuwa controversial, yeah.
Sikazwe na nafikiri mfanano Roger sana.
Na mmefanana fanana.
Ah, bro, yeye ako na ngozi nyeupe, yangu ni
Oh, ama ndo
inaonekana ni Okenye. Okenye, wewe ni brother yako?
So
Na kabla Roger, kabla tuangalie labda tumalizie, kuna Barcelona, Real, Juve, Inter, Spurs, Chelsea. Kabla tumalizie labda short so far tournament AFCON
So far so good, but goals, as in defense imekuwa tight. Kumbuka game moja pekee ndio tumepata more than two goals. That was the opening goal game, Cameroon na, yeah, and one lost penalty jana two
na one lost penalty, eh?
two.
saizi.
Ah, jana Guinea Bissau, Sudan.
Jana usiku Guinea Bissau, Pele akapoteza na Wahbi Khazri pia amepoteza leo, but so far Minors wame step up. Zile timu ambazo tulikuwa nafikiria ni timu zenye hazina uwezo wa Afrika, saizi wame step up na wanaonyesha hizi timu kubwa, we can do it. So probably kwenda mbele itakuwa vigumu sana kwa hizi timu kubwa kuride na ile previous ile previous reputation yao hakuna
Like records,
Records, yeah.
sasa.
Barcelona, Real, Super Cup moja kwa moja.
Real Madrid, Real Madrid straight win. Real Madrid straight win.
Spurs, Chelsea
Spurs Chelsea natoka draw.
draw, then Chelsea is through to the final, eh?
Yes.
Who else? Inter, Juve
Inter Milan.
inashinda.
Inter Milan inashinda.
Inter win, Juve win, Inter win, Real win, then
Inter win. No. Inter win. Yes, and
Draw.
Spurs draw.
draw. Yes.
You are confusing me like the Sakazi Zimbabwe from Zimbabwe.
Sikazwe.
Jani.
Yani Sikazwe.
Spurs, Chelsea, GG.
Spurs Chelsea GG. Possibly naona Spurs wanaweza shinda lakini wasiqualify, labda 1-0 ama 2-1.
Ah.
Lakini wasiqualify. Alafu Real Madrid itapiga Barcelona vibaya sana. Vibaya sana. Alafu Inter Milan itaokota Juve.
Hii Juve ilitoka nyuma against Roma ika.
Na Roma unajua Juve ni na Mourinho wasikizani kwanza kitambo. Sasa mashabiki waliambia tu kwamba sawa. Yani msipigwe na Mourinho hata kama ni draw mtupu. So watapigwa na ni mechi nafikiri inaweza kuwa na jiji lakini kutakuwa na over 2.5. Lakini moja kwa moja ipe Inter Milan.
Aha, na usahau pia Radio Maisha. Spurs, Chelsea.
Tutakuwa na wewe. Tupo wote wawili na Kauleni.
Kwani mimi naitwa wewe?
Okay, tuko na
Mungu akijalia, huwezi jua kutafanyika nini hapa bwana.
lakini bado muda upo.
Huwezi jua ya Mungu.
No, ungekuwa bado uko nyumbani ungesema
Naweza maliza mechi 89th minute. Roji, Spurs, Chelsea.
85th.
Spurs, Chelsea.
Spurs watashinda lakini hawatafuzu. Vile Mkange amesema, kuna uwezekano wanaweza shinda 1-0 ama ni 2-1. Kisha Real
Boardroom, eh. Yaani kwa maana ya Inter, Juve.
Inter Juve, Inter itawapiku Juventus. Kisha kule Hispania kutakuwa ni Real kama kawaida, Real watashinda Barcelona.
Aha. Pleasure always talking to my boys here. My son and the two ladies. Tuendelee kuangazia AFCON au sio?